Naam, undhur bitadabburi qawla Allah waqarna, katika haia ya istiqrar. Mwenyezi Mungu asemaje? Waqarna fi buyutikunna, na mtulie majumbani mwenu ndani. Wala tabarrajna, wala msitoke tabarruja aljahiliya, utokaji wa wale watu wasiyekuwa na dini kwa zama mlizonazo za mwanzo. Ndivyo ambavyo walikuwa wakifanya, hakukuwa na dini, basi wanatoka wanavyotaka. Imefika pahala Mwenyezi Mungu anasema msitoke, wala litawqifia, kwa maana kama itabidi mtoke, la sivyo mtulie majumbani. Kama kwa maana kuna lawazimi imebidi mtoke, basi mtoke mkiwa mmejipamba, mmejisitiri kama nini. Waqimna swala, swala zenu mziswali majumbani. Waatina zaka, zaka mzitoe majumbani. Waatina Allah wa rasula, kama kuna haja ya kumtii Allah kwa wakati ulioko, basi mtii Allah na bwana mtume jumbani. Inama kufanya hivyo, yuridu Allah, Allah anataka liyudhhiba ankum rijsa, awaondosheni nyinyi uchafu, ahlal baiti, wa watu wa nyumba ya bwana mtume Muhammad, wa yutahhirakum tathira, na kusafisheni kuliko kusafi. Mwenyezi Mungu anasema qul lilmu'minina, waambie waumini wote, yaghudhu min absarihim, wayafumbe macho yao, wayafadhu furuja, wazihifadhi tupu zao. Dhalika azka, hilo ni jambo zuri la uchamungu, lahum, kwa wao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, Mwenyezi Mungu mtambuzi sana kwa yale wanaoyafanya watu. Waqala ta'ala, anasema qul lilmu'minati, waambie wakina mama wa kike walio waumini, yaghdhudna min absarihinna, wayazuilie macho yao wasitazame vya haramu, kwa maana wasitazame wanamume wasiokuwa wa halali kwa wao. Wayahfadhna furujahunna, na tupu zao zihifadhike zisitoketoke hovyo, kwa maana ya kuziniwa. Wala yubdinahunna zinatahunna, wala yubdina, wala wasidhihirishe mapambo yao, ila madhahara minha, isipokuwa kwa yale yanayodhihiri, hakuna namna yaonekana hapo sawa, lakini kawaida yazuiliwe. Waliyadhribna bikhumurihinna, na wajipambe na shungi zao, ala juyubihinna, juu ya hijabu zao, shungi juu ya hijabu zao, au hijabu juu ya shungi zao. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wala wasidhihirishe mapambo ila kwa waume zao. Sasa tizama, anapotoka kwenda msikitini, kajipwara mwanamke, ananukia vibaya vibayani, lakini mapambo yanaonekana, shepu inachoreka na kila kitu kinaonekana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kama ni kudhihirisha mapambo yasidhihiri nje ya wanamume wao. Sasa anatoka watu wa nje ambao sio wanamume wataona mwanamke gani anayetoka akiwa tafilati, yuko wapi zama hizi? Tafilati kwa maana anatoka hajapendeza, yuko wapi? Hawa ambao leo anapanga Ijumaa hii na kwenda na sawasawa mtoko huu, Ijumaa ijayo ninajiandaa kabisa na pasi, natoka na mtoko huu, marashi haya naona nitayabadilisha Ijumaa ijayo, lakini mkorogo utakuwa hivi na hivi, lakini kama hivi tunavyoona matahin wallah. Sasa ni aya ya hijabi, wanawake wanatakiwa watulie majumbani, wasidhihirishe mapambo yao ila kwa waume zao tu. Ha, au abaihinna, au baba zao wakiwemo, au abai buulatihinna, au baba za wake zao wakwe hao, au abnaihinna, watoto wao, au abanai buulatin, au watoto wa wake wa waume zao. Naona labda kaja kaolewa mwanamke lakini kamkuta mtoto wa mume wake, hakuna shida katika hilo. Au ikhwanihinna, ndugu zao kama dada na kaka sawa sawa, au bani ikhwani, au watoto wa kaka zao, au bani akhawatihinna, au watoto wa dada zao, Au nisaihinna, au wake za, au wake wenzao, Au mamalakati aymanun, au watumwa wanaowamiliki wao, au tabiina ghaira uli al-irba, ama wale wafuasi wale ambao hawana nini irba, wanaoishi nao hawana matamanio, mina rijali au tifli, katika wanamume au watoto. Yani kuna watu wanaishi nao bado ni watoto, ingawaje hata kama ni wa nje huko, lakini maadamu si Watu wazima sawa, au tifli alladhina, au watoto ambao lam yadhharu ala aurati nisa, hawajadhihiri ndio hawajajua, lam yadhharu, hawajajua kudhihirisha ala aurati nisa, juu ya zaidi ya nyuchi za wakina mama. Wala yadhribna biarjulihinna, na wala hawajajua sawasawa kujipamba kujipamba biarjulihinna sawasawa kwa waume zao. Liyulama ma yukhfina, ili papatikane kujulikana yale yaliyojificha, mizinatihinna, katika mapambo yao. Watubu ila Allah, anasemaje? Na watubie kwa Allah jamia wote, ayuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu. Walianzala Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi al-aya fi sanati al-khamisa hijiria, aya imeteremka mwaka wa 5 hijiria. Fandhuru ila kitabi nurul yaqin, tazama kitabu hicho, kaitaqarra bihi ainaka, ili macho yako yapate kutulia uone ukweli. Famin hadhihi al-aya, kutokana na aya hii, nara anna Allah ta'ala qad amara, tunamuona Mwenyezi Mungu ameamrisha ibada, wa mana almunkarati, kazuia machafu machafu yote. Lianna kulla min al-amri bil ma'ruf, kila anapoamrisha jema, maamuru wal munkarati mamnu, maamrisho yoyote anapoamrishwa ujue mabaya ndio ndipo anapokatazwa hapo. Inshallah tuje tuondoke na al-ibadatul ma'mura, ibada zilizoamrishwa ni istiqraru nisa fi buyutihinna, ni matuliko ya wanawake katika majumba. Wa hiya min khairi ibadatihinna, na huko ni katika bora ya ibada zao, bil ajri wa thawabi, kwenye ujira na thawabu. Jambo la pili, wajua ila buyutahunna, na pamejaliwa buyutuhunna, nyumba zao ndo masajidi hunna, liibadatihinna, ndo misikiti yao kwa ajili ya ibada. Wa ujubu salatihinna fi buyutihinna, na ulazima na wajibu wa swala zao katika majumba yao. Sawa wa hifidhu alfarji fi zina mina zina, na kuhifadhi utupu katika zina. Wa hifidhu jasadi nisai kulliha, na kuhifadhi mwili wa mwanadamu, mwili wa mwanamke wote, ila madhahara, isipokuwa yale yanayodhihirika. Wa hiya alwajihu, ni uso, walkafaina, viganja vya mikono. Wa kaifa yalbasna, na iweje au namna gani inayotakikana mwanamke avae, idha kharajna, anapotoka, lidharurati ad-diniya, kwa sababu ya dharura ya kidini avae vipi? Hichi ndicho ambacho tumekiona katika ibadatul maamura, al-arjasu al-mamnua, kwamba machafu yaliyokatazwa, machafu yaliyokatazwa. Wa minal mamnuati hadhihi al-aya, miongoni mwa yaliyokatazwa yale machafu katika aya hii ni tahrimu khurujihinna min buyutihinna, ni uharamu wa kutoka kwao kwenye majumba yao, bil itlaqi, kwa moja kwa moja, illa ilama, kwa yale ambayo, illa kwa yale ambayo ma yalzamuhunna alkhuruji, yanayolazimisha wao watoko, ay hajatan qadhiya, haja inayokidhika, ma la yumkinu fi'luhu fi buyuti, kiasi ambacho haiwezekani kutekelezeka majumbani ila mtu atoke. Sawa. Jambo la pili ni tahrimu salati nisa, uharamu wa swala ya wanawake fil masajidi, misikitini, kama sayati fil babil kha almunasaba, katika mlango unaofuata yatakuja hayo. Tahrimu al-ikhtilati, uharamu wa machanganyiko baina rijali wan nisa, wal muayana, na maonano, wa zina na uzinifu. Tahrimu tabarruji, ni uharamu wa kutoka hovyo, wa tabakhturi, na kupaka manukato, wa tatayubu, tabakhturi kupata bukhuri, kujifukiza yani, watatayubu na manukato. Tahrimu zinati nisa, uharamu wa zina kwa wanawake, ai aghdhaa ajisadihinna, ai kwa maana viungo vya miili yao, kashari kama nywele hizi, wasadiri na kifua, walunuki na shingo, waludhunu na sikio, wasaqain na miundu yao miwili, na mikono ya dain, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yanayodhihirika, hakuna haja, masiwa alwajha walkafaini, kuacha uso na viganja, uharamu wake, yanayodhihirika yote hayafai. Wakad khatamna hauna, na tunamaliza sisi mimma hasalna, katika yale tuliyodhibiti, min alibadati, katika ibada mbalimbali, walmahniyati, na makatazo, min alayati walhijabi, katika aya na ayati alhijabi, katika aya za kuwatenga wanawake wabaki majumbani, allati qasada Allahu biha, ambacho Au kwa namna ambayo au katika aya ambazo Mwenyezi Mungu amekusudia bihadha, amekusudia Mwenyezi Mungu an yudhhiba anna rijsa, atuondoshe sisi machafu, wa yutahhirna tathira, na tusafishe kweli kweli. Waqad ikhtasarna, hakika tumetosheka, fawaida, faida zake, khaufa al-itala, kuogopea tu kurefusha. Wa ha ana uqaddimu ilaikum, na kuanzia hapa sasa nakutangulizieni nyinyi kinachokuja, majaa fi tahrimi salati nisa fil masajidi, yale yanayokuja katika uharamu wa wanawake kwenda misikitini. Intaha, amemaliza. Albabu alkhamisu, mlango wa tano sasa.